Nisikilize mtu wa Mungu. Number 3. Ni nini ambacho hutendeka wakati Roho wa Mungu umempa nafasi katika maisha yako? Number 3, huwa unapata kitu kinaitwa furaha. Ujuangi inatoka wapi? Utajipata kufurugika kwako ndani hakupo. Kufurugika kwako ndani hakupo. You get the things we call the peace of God. Romans 14:17. Roman 14:17. Roho wa Mungu ukiwa na yeye utahisi peace si ya kawaida. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, usipompa nafasi utasikia kama umefurugika sana ndani. Kuna mtu ambaye anapitia mawimbi ambayo si ya kawaida, hata mpaka unamuuliza brother, hii hali umekuwa unapitia ndani tu na hatujui, lakini face anasmilingi kila siku. Ai, unamwambia ni wewe hii unanidanganya. Anakuambia ile mambo pastor nimepitia, ninashukuru Mungu nimekwisha kushinda. Unasikia ndani you are just joyful, you are very happy, you are very okay. Ni nini? Ndani kuna peace. Anaitwa mfalme wa amani. Usipochochea huyu Roho wa Mungu hautapata peace. Mtu wa Mungu nisikilize, amani ni tunda la Roho. One of the fruit of the Spirit is peace. When you don't give him room, mambo kidogo sana itakufanya usikie kujiua. Kuna huyo jana ambaye ameweka 300 kwa mfuko. Yaani mtu wa Mungu, pasa ameite. Ule ameongoza ibada ameitisha sadaka ya madhabahu, yeye hataki kutoa. Pasa amekuja ameitisha sadaka, hataki kutoa. Ameitisha sadaka ya development, hataki kutoa. Lakini ameziweka aenda akanunue dawa afanye nini? You can't imagine. That's how the devil is a liar. That's how the devil works. Sasa imagine hiyo roho like si kupenda, si kupenda. No, si kupenda. Unasikia yule aliniambia nini? Anatakanga kuja kesha lakini kichwa kinamuuma kabisa, anasikia hawezi. Sasa hiyo si kwamba ati ni ugonjwa, ni attack. Ni attack. So lazima ifike point ambayo utagain muscles ya kushinda. Pasipo Roho wa Mungu huwezi shinda hiyo. Utasikia ndani umefurugika. Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Utasikia mtu amepewa chakula lakini bado hana amani. Ako na pesa lakini hana amani. Lakini kuna mtu hana pesa na ako sawa. Kuna mtu ambaye hata kwa nyumba hakuna chakula na ako sawa. Lakini kuna mtu nyumba imejaa chakula na hana peace. Hana. Nasikia kabisa mimi sina pesa, mimi sina amani. Ni nini? Amekosa ushirika na Roho Mtakatifu. Nisikilize. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Holy Spirit gives you a joyful peace. Hii ndio level ambayo utaanza kutoa vitu katika Mungu, kwa sababu atatunza furaha yako. Furaha ni ufunguo wa kupata vitu kutoka kwa Mungu. Nisikilize, natumianga lugha hii, ni kama kisima. Mtu akaenda kwenye kisima aka, we, come on, we, wewe. Mambo. Sikiliza.
Najua ninakupenda.
Mnunulie maziwa hapo nje.
Najua ninakupenda. Unajua ninakupenda. Najua ninakupenda.
Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Usipompatia nafasi, utajipata mtu wa Mungu unakosa amani, unajipata unakosa furaha, unajipata every time utahisi kuhukumiwa. Every time utahisi kuhukumiwa. Kitu kidogo kitakusumbua muda mrefu sana. Makosa uliyofanya miaka 10 iliyoisha, wakakuhubiria, ukatoa sadaka, ukafanya ibada, bado anytime inakuanga kama iko fresh, maana hauna haki. Hauna haki. Nisikilize. Ni kweli unaweza ukahukumiwa, lakini Roho wa Mungu akija huwa anakupa Kitu kinaitwa haki zako, your rights. But when the Spirit is not there, you will feel condemned every day. Condemnation. Condemnation ni nini? Ni nini? Utasikia guilty, utasikia kujihukumu kila wakati. That is why Roman 8 verse 1 anasema there is now no condemnation. Nipe New King James Version. Haki, amani na furaha lazima uzipate katika Roho wa Mungu, the Spirit of God. There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Hiyo peke yake haitoshi. Wewe kusema umeokoka na uko ndani ya Kristo peke yake haitoshi, utahukumiwa. Kwa nini? Anasema who do not walk according to the flesh but according to the Spirit. Ukikosa Roho wa Mungu utaishi katika makosa ambayo hujui. Hapo ndipo imekuwa ngumu kanisa kubadilisha mambo mengi. Man, every time people are guilty. Every time people are guilty. Niliolewa na mama, mama aliolewa na mimi, sijui nimeolewa ndoa 10, sijui ni nani. Ni hizo, every time you are guilty. Lazima utoke hiyo level kama utataka kumuona Mungu rahisi. Lakini ukiwa unafili kuhukumiwa kila siku, utakuwa mshtaki, utakuwa prisoner every now and then. Na ndio sababu Isaiah 42:22 anasema ni watu walioibiwa, watu ambao wameibiwa maisha yao, watu wameibiwa hatima zao, watu wameibiwa mali zao, watu wafungwa every time wako gerezani kwa sababu hawajampa Roho wa Mungu nafasi ili awape freedom. Angalia, tusome na wewe mstari huu. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye. Hii ni level ambayo mtu huyu hajampa Roho wa Mungu nafasi amhudumie. Sasa makosa aliyoyafanya miaka mingi nyuma ndio kifungo ambacho kimemfunga ndani. Amekaa katika kifungo miaka yote. Akienda kwa maombi anahisi kuhukumiwa. Sasa maombi ile anaweza akaomba akasikia ameomba ni repentance, ni maombi ya kujirudia peke yake. Ana freedom. Mtu wa Mungu, naweza kuwa baba ambaye ni katili sana, kama every time my daughter akija kwangu lazima aje kwangu akiwa niambia baba nimekosa ui. Nisikilize, a good father, wewe kujirudia tu katika mawazo yako ukaona ulikosea na uko tayari kubadilika, it qualifies for that father to reward you what you need. A good father is only a cruel father, a crooked, natumia lugha crooked, katili, mkora, ndiye anaweza bado umerudi umeapologize na bado anataka akupunish. No, kwendi hivyo. Mtoto mpotevu alipo akiwa kule akasema nitaenda kwa baba yangu nimwambie baba nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, nimekosa, nilitumia vitu vibaya. Akawa amepanga vile atakavyosema. Lakini kitu ambacho nimewahi shukuru Mungu ni hiki, ya kwamba when he came back to his mind, that is the thing I shall thank God for. Alipokuwa katika barabara anarudi kwa baba yake, baba akamuona kule, maandiko inasema akang'ata mbio, mtu wa Mungu, kimekaa karibu wiki 2 5 mwezi, akijaoga kinanuka uchafu, lakini baba akaambia my son alikuwa amekufa, lakini sasa amefufuka. Watu bado wanasema, neighbor wanakimbia, ni nini imetendeka kwa baba Mwangi? Maandiko yanasema akakimbia, leta nguo mapema watu wasipate aibu ya mtoto wangu. Akakifunika na nguo. Mtu wa Mungu, kikaenda kwa nyumba wakakioshia huko ndani. Unajua hata hapo unatafutanga mpaka jiki unamuosha nayo. Akimaliza kuoga wakashika ng'ombe wakakata, ikawa ni sherehe. Kwa nini? Hakuna mahali alimwambia baba yake, ui guy, I'm so sorry, nimeisha. When the Spirit of the Lord is there, huwa unatoka hii level. Ni kifungo ambacho watu wengi wamegwama ndani. Kwa nini? Haujampa Roho wa Mungu nafasi sorry, ya kutoka. Ukikubali una uwezo wa kutoka, ukikataa ni kifungo. Ni watu walioibiwa. Come on. Ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Sema natoka hiyo. Sema natoka hiyo kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu akikupa anakupa freedom. Na ndio sababu nisikilize, Mungu hawezi akakuweka huru alafu tena akashindanga akikupiga. John 8:36. For whoever the Son sets free is free indeed. Kuna vitu ambazo Mungu anatarajia aone tumezishinda, lakini si automatic. Lazima kwanza tubadilishe ndani.